DJ na producer maarufu wa Marekani ambaye vile vile ni memba wa Major Lazer, Diplo, amejenga jumba la kifahari ambalo thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni takriban shilingi bilioni 260, nyumba ambayo iko huko Jamaica. Na amejenga nyumba hii kwa ajili ya wanae 18, jamaa na watoto 18. Sasa ameshare hizi video na picha za jumba hilo la kifahari, alafu amesindikiza na ujumbe huu: nimefanya kazi kwenye album nyingi, matukio mengi, baadhi ya filamu na mambo mengine ambayo siwezi hata kukumbuka. Lakini kwa kweli nadhani mradi mkubwa zaidi nilioweza kufanikisha ulikuwa ni nafasi hii ya ubunifu huko Jamaica. Kisiwa hiki kimenipa msukumo mwingi sana, na ilikuwa ni chimbuko la Major Lazer ambapo tulichukua kidogo cha danso na kupeleka duniani na zaidi, kushirikiana na magwiji wengi wa hapa kama Bunny Wailer, Vybz Kartel na wengineo. Lakini kujenga nyumba, studio, kimbilio ilichukua miaka mingi na muda mwingi na uvumilivu. Kama isingekuwa kwa timu yangu, hii ingekuwa bado ni ndoto yangu tu. Lakini tangu mara ya kwanza nilipotembea kutoka shambani hadi kilimani hadi kwenye kidimbwi, tuligeuza kuwa bwawa dogo, kuokoa farasi na kupanda viazi vitamu na mananasi. Awali nilifikiri itakuwa mahali pazuri pa kujificha wakati wa maangamizi, yani apocalypse, na kujifunza kilimo, lakini nageuka kuwa mahali hapa patakuwa nyumbani, studio, kimbilio la ubunifu kwa wasanii wengi. Nahisi kama nimeachia album bora na natumaini itatumika kutengeneza muziki wa kiwango cha juu, kwa sababu hicho ndicho kisiwa hiki hufanya. Sasa jumba lenyewe ndo hili, jumba la kifahari kweli kweli, ambapo ni kwa ajili ya wanaye 18 na yeye mwenyewe, na vile vile kuna studio mle ndani, kwa hiyo wasanii watakuwa wanakwenda kufanya session mle na vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, hii imekuwa ni ndoto yake, jumba la kifahari kweli kweli. Just imagine dola milioni 100 kujenga jumba tu hili.
Hey D, welcome to Jamaica. This is my place right here. This is the farm, but the house is up on top of the hill. Let's go check it out. This is our main dining table. This is where we all eat. Everything is open air. That's what I love about Jamaica. And this pool, this infinity pool, just kind of like hovers over the jungle. Like when you get in the pool, you just have a view of this amazing little valley right here at my farm. And it really is like the heart of the whole house where everybody can meet, they can eat, they can party, they can swim, they can relax. And all the bedrooms kind of flow into this area, and I love that. Here we are at the lounge of the studio. This is a great place to decompress and relax between takes and making music. We got a ping pong table. You could tell a good musician if they're good at ping pong because every studio has ping pong. Or they've been to jail because they're good at ping pong too, but Justin Bieber's really good at ping pong because he's in the studio a lot.
Get in the know, come on and get